Hapa tumewasili bandari ya Zanzibar na boti ya Kilimanjaro. Wote tumewasili tukiwa salama kabisa, tukiwa na afya njema, tayari kwa kushiriki tamasha hili la michezo. Tamasha kubwa kabisa la kitaifa litakalofanyika tarehe 1 mwezi wa kwanza. Lakini tutaanza na maandalizi ya awali. Tutakuwa na rehearsal siku ya kesho katika viwanja vya Amani pale kama maandalizi ya hilo tamasha, lakini tutakuwa na matukio mengine mbalimbali. Tarehe 31 itakuwa ni siku ya utalii wa ndani, kuogelea na vitu vingine mbalimbali. Tumewasili salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda vizuri. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru uongozi wetu wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya ukiongozwa na mkurugenzi wetu mtendaji Dr. Godlove Mbwanji kwa kutuwezesha kwa kufadhili safari hii. Safari yetu ina jumla ya watu 34, ilikuwa tuwe 35, mmoja amepata dharura dakika ya mwisho. Sasa tuko 34 ambao tumesafiri. Yote hii ni kwa kuwezeshwa na uongozi wetu wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya ukiongozwa na mkurugenzi wetu mahiri Dr. Godlove Mbwanji. Tunakushukuru sana kwa kutuwezesha safari hii. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Suleiman Juma Haji, katibu wa Solution Fitness Club. Leo niko hapa bandari ya Malindi ya Zanzibar kwa ajili ya kuwapokea vilabu mbalimbali ambavyo vitashiriki bonanza la Januari mosi ambalo huandaliwa na Chama cha Mazoezi ya Viungo Zanzibar ZABESA na linaongozwa na Rais wa Zanzibar. Kwa hiyo vilabu mbalimbali rafiki ambao ni rafiki na Solution Fitness Club tuko hapa, tumekuja kuwapokea kama vile MZRH, hawa ni madaktari wa hospitali ya kanda ya rufaa kule Mbeya, lakini na wao ni wana mazoezi. Kwa hiyo wameungana nasi leo hii na tumewapokea kwenye bandari hii. Lakini pia tuna vilabu mbalimbali kama vile Ferry Jogging Club, tuna Vimo Jogging Club, tuna Mwenge Combine Club. Vyote hivi tutavipokea siku ya leo kwa ajili ya kuungana katika bonanza hili la kitaifa ambalo hufanyika kila mwaka hapa Zanzibar. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwakaribishe sana, na hata vile vilabu ambavyo havitapokelewa na Solution basi tuvikaribishe Zanzibar kwa ajili ya kuungana nasi katika bonanza la kitaifa la Zanzibar.